Nguvu ndani ya kunia mamoja.
There is power inside the mind of like minds. Amen.
Kuna msemo unasema kidole kimoja kivunji chawa.
There is a phrase that says, one finger doesn't break any bed bug.
Maanake kidole zaidi ya kimoja
That means one or more fingers can break a insect.
kinaweza kuvunja chawa. Lakini Mungu linasema kwenye kitabu cha Zaburi 91,
But the word of God says in the book of Psalms 92
mmoja upiga elfu
that one beats the thousands
na wawili upiga makumi elfu.
and two beats 10,000.
Siku zote umoja ni nguvu,
All the time, one is unity.
utengano ni udhaifu.
Separation is weakness.
Lakini umoja huu, mkinia mamoja,
But this unity, when you have like-minded, when you are like-minded,
mkiwa na nia moja, ndio uwaga unaleta matokeo
that's when the results come.
chanya kwenye maisha.
True results come in life.
Watu wengi leo
So many people today,
wanatembea na watu ambao
they are working with people,
ni kweli wana umoja,
they are united, yes, but they are not in unity.
lakini hawanii mamoja. Kuna utofauti wa kuwa na umoja
There is a difference between having unity and having like-minded.
na kunia mamoja. Una watu karibu yako,
You have people close to you
mpo pamoja kwenye biashara,
and you are hand in hand in business, but you are not in like-minded.
lakini hamnii mamoja. Kuna nguvu ndani ya kunia mamoja,
There is power in like-minded.
kuna nguvu.
There is power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnaponia mamoja,
When you have like-minded people,
ile kunia mamoja
that's like-minded people, it brings you together.
unawaleta karibu. Badala ya kuwa viwili mnakuwa kimoja.
Instead of being two, you be one.
Sasa anasema Paulo
So he's saying, Paul is saying,
anasema msitende neno lolote
let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness
kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na muhesabu mwenziwe
of mind let each other esteem other better than themselves.
kuwa ni bora kuliko nafsi yake.
And there's no competition.
Mashindano yanaweza yakawatenga mkawa mbali.
They can separate you and you can be far.
Kusudi la Mungu, kusudi la Yesu Kristo
The intention of God, the intention of Jesus Christ coming on earth,
la kuja duniani, kusudi mama tunaona
the intention we see is to come and found and get whatever was lost.
ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini kusudi la pili, Yesu alileta umoja.
But the second intention, Jesus brought unity
Akasema muwe na umoja
and said, be united and have like-minded, like the way we are together.
na nia moja kama sisi tulivyo na umoja. Kristo anapenda kuona kanisa lina umoja,
Jesus like, to see the church having unity, the church having one intention of this one is for the other person.
kanisa lina nia moja, la huyu ni la huyu. Ndiyo maana mitume, kipindi cha mitume,
And that's why the time of disciples,
watu walikuwa wanauza mali zao,
people were selling their possessions.
wanauza vyote vya kwao.
They were selling everything that belonged to them.
Anapouza vitumie mwenyewe, anapeleka mbele ya miguu ya mitume,
When they used, they were not using it for them. They were taken to the high priest.
alafu mitume wanagawa kwa wote.
And the disciple was dividing to others.
Ile yote ni kutengeneza umoja,
So that one is creating unity.
ni kuwafanya kuwa na nia moja,
It's making them have a like-minded.
tofauti na sasa.
Like now, there are people in church, they are the children of God, but they are not like-minded.
Wapo watu kanisani ni watoto wa Mungu, lakini hawana nia moja. Umekuja hapa una nia yako, hauna nia kumuona Kristo, hauna nia kumtafuta Mungu.
You have come here with your own intention. You don't have an intention of seeing Christ. You don't have intention of seeking God.
Uko hapo una nia yako, lakini ukiwa na nia moja ya kumuona Yesu, utamuona Yesu.
You are here with your own intention. But when we are like-minded or to seeing Jesus, you will see Jesus.
Ukiwa na nia moja, wewe na mwenzio uliyekuja naye, maisha yenu yatabadilika.
When you have one intention, you and your friend, your life will change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.